Hivi Juma, huyu mwalimu wa hesabu leo umemwelewa? Yaani leo kafundisha haraka haraka. Mi naona tu kama amenichanganya. Yaani sijaelewa moja wala mbili. Yaani kaenda mbio mbio utafikiri katulipia hela za tuition. Sijui yukoje huyu mwalimu. Baada hata kutuuliza kama tumeelewa hata hatujaelewa, amefundisha haraka haraka na kukimbia. Yaani mi naona wanalipaga tu mshahara wa bure. Walimu kama hawa ndio wanafanya wanafunzi tunafeli kila siku. Hawajali kama tumeelewa au hatujaelewa. Baada hata kutoa mifano midogo midogo, mirahisi mirahisi, anafundisha madude makubwa makubwa. Ali si ukoje? Wewe umeelewa mwenzangu, maana
Kweli ametisha, yaani kafundisha haraka kweli yani. Kama mtu uelewi haraka haraka, yani unakuwa umebaki nyuma hatari. Walimu hivi ndio wale wale ambao hawajui sheria za ufundishaji. Hajui kwamba kuna wale wanaelewa haraka na wale wanachukua muda mrefu kuelewa. Hajui kabisa. Ila ondoa shaka, mi nimemuelewa kiasi. Ukitaka ni uje nyumbani jioni nikuelekeze ili Jumamosi test usije ukafeli. Usiwe na shaka kabisa, nitakuelekeza hadi utaelewa. Au unasemaje?
Afadhali. Maana nilikuwa nawaza hapa sijui itakuwaje. Yaani nilikuwa nawaza sijui nimtafute nani anielekeze. Na ndio hivyo mzazi wangu hajanilipia tuition, angekuwa amenilipia ingekuwa angalau. Ila nashukuru sana kwa msaada wako. Nitakuja basi jioni, nikishafika nyumbani nitakuja unielekeze. Maana hiki kichwa hiki ninavyokijua, bila kufundishwa mara mbili mbili hakikai kitu. Kwa hiyo mimi nitakuja, sawa?
Oh Lizi, karibu sana. Naona ndo umefika. Nyumbani vipi? Hawajambo?
Asante Juma, mi niko poa kabisa, nimefika, nimeshakula tayari. Nikasema ngoja nije, maana nikasema muda ukipotea potea hatutasoma muda mrefu. Haya, tuanze basi kusoma ili niwahi kurudi nyumbani. Nimemwambia mama kuwa nitawahi kurudi.
Lizi bwana, una haraka, unawahi wapi? Tutasoma tu. Mimi tena nakufundisha hadi uelewe, yaani hadi kieleweke. Kwenye pepa unaenda kupiga tu A.
Haya bwana Juma, mi nakuaminia, genius wa darasa tena. Kitu gani kinachokushinda wewe?
Acha hizo bwana, twende zetu tukaanze kupiga mambo.
He, Juma, mbona umeleta chumbani kwako? Tunasomeaje huku sasa? Au turudi pale pale sebleni?
Lizi, acha woga. Unaniogopaje mi rafiki yako wa siku nyingi sana? Acha woga kabisa. Kusoma tutasoma, ondoa shaka.
Yaani kumbe ndo ulichokuwa unataka. Eti unanileta chumbani kwako, mara unataka kunikisi. Hivi huna hata aibu? Mi nilikuja hapa kwa ajili ya kusoma tu na wala sio mambo mengine. Yaani umenikwaza kabisa, sikutegemea hayo. Yaani wanaume wa siku hizi ndio mko hivyo. Mtu akihitaji tu msaada mnahitaji na mambo mengine au mnahitaji si ndio malipo. Yaani siamini kabisa na urafiki wetu umeishia hapo.
Lizi, usiniogope. We ni msichana mrembo sana kule darasani. Nimetokea kukupenda sana. Usijali, kuwa na mimi, tuwe pamoja tafadhali nakuomba. Naahidi nitakufundisha hadi utaelewa ukinikubalia ombi langu.
Tena unikome kabisa.